Mtoto wa Zuchu ana pesa kuliko msanii gani hapa Tanzania?
Juma Lokole. Yeah, kuliko Juma Lokole. Yeah, kuliko Juma Lokole, kuliko akina wote yani eh.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, karibu sana kwa mara nyingine tena tunakutana na Niva, na kikubwa zaidi nataka tuzungumze. Hivi ni kaka wa Zuchu? Ngoja Niva. Unajua toka umesemaga wewe ni kaka wa Zuchu, sawa? Hatujawahi kukuona. Hivi una picha kweli ya Zuchu?
Ah, mimi picha ya Zuchu ninazo.
Ah, Niva.
Nazo picha za Zuchu ya kipindi wako Mwananyamala, kipindi wapo Magomeni pale Mwembe Chai, nazo. Sasa nisiwe na picha na ndugu yangu tena.
Hatujawahi kuona.
Ah, mimi sio mtu wa show off sana ise. Yaani mimi sio mtu wa show off sana. Yaani kikubwa zaidi kwamba sisi ni ndugu.
Tubaki tu sisi ni ndugu.
Eh, sisi ni ndugu.
Sio lazima tuwe na picha.
Ah, picha zipo. Picha zipo. Sasa picha za kupo zile za kipindi kile na sasa hivi hivi alivyo ni yani ni tofauti. Zile alikuwa bado mdogo. Hizi sasa hivi yeye kabadilika. Umeona? Hata mimi na marehemu kaka yake Omari nayo picha naye.
Okay.
Ya, tulikuwa kipindi tunapiga kwa ni wanapigaga pale Mango Garden. Au unaweza kusema ule ukumbi ulikuwa unaitwa Mango Garden, lakini ile ni vijana social kipindi hicho 98, 99 ya hadi 2000. Umeona bwana. Zipo hadi 2003, 2004 zipo.
Sawa. Tumeshuhudia baby shower ya Zuchu akifanya gender reveal, lakini pia tumeshuhudia Zuchu akijifungua na mastaa mbalimbali wakaenda kumsalimia. Kaka wa Zuchu hatuja kuona.
Yeah, of course mimi sijakuwepo. Watu wengi sana wanajiuliza hilo swali. Yaani watu wengi sana wanajiuliza hilo swali. Ni hivyo mbona hatujakuona? Of course mimi sijakuwepo Dar muda mrefu sana. Mimi nimekaa Arusha wiki mbili, nimekaa Tanga karibia mwezi na Morogoro nimekaa wiki, Horohoro kule nimekaa wiki moja na nusu. Kwa hadi natoka Horohoro na narudi Dar es Salaam ndo tukio linafanyaje? Linaisha.
Okay.
Yeah, tukio linaisha. Lakini mimi hadi asilimia 90 sikuwepo Dar es Salaam almost karibia kama miezi minne kasoro.
Okay.
Yeah, sijakuwa yani jiji la Dar es Salaam miezi minne kasoro, minne ya minne kasoro.
Sawa.
Yeah.
Zuchu amefanikiwa kupata mtoto wa kike na Diamond Platnumz. Penzi ambalo Tanzania na watu wengi hususan ni watu ambao sio timu Zuchu walikuwa hawapendi kabisa kumuona Zuchu akizaa na Diamond Platnumz, lakini ndio imetokea. Kwanza nataka uniambie wewe, ulitegemea kwamba hiki kitu kingekuja kutokea?
Mimi nilitegemea kitu kingekuja kutokea kwa sababu sisi kama yule. Yeah, yule sio hawala wake, yule ni mwanamke wake wa ndoa. Kwa hiyo nilitegemea kabisa unapoenda kuoa, unamuoa binti wa mtu, unategemea yule binti ukae naye kama urembo. Mimi nilikuwa najua tu ipo siku watakuja kufanikiwa kumpata mtoto. Yeah, na hili swali nilitegemea asilimia 90. Na niliposikia tu mdogo wangu ana mimba, kaona yes. Itakuja kuwa kitu ambacho kizuri na kimekuja kuwa kweli kizuri.
Okay.
Mimi hapa sizungumzii penzi lao, mimi nazungumzia wao walichokuwa watu wanawasema kwamba penzi haliwezi kudumu, sijui nini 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 nini. Hata mimi mwenyewe pia of course kuna kipindi nishai kuongeaga sasa wale sijui kwa mdogo wangu unavyomjua mpole vile na ule chuma kilivyokuwa kikali kile. Sijui kama wanaweza kaja kufika mbali, lakini swala alivyokuja kumuoa ndio nikasema yes, hapa kama kashaoa basi hapa kila kitu ni swadakta. Sasa hapa ni rasmi. Unajua zile hamna mtu ambaye anapenda mtu tu aje amcheze cheze ndugu yako alafu adisapie. Kwa hiyo walivyooana nikasema hapa sasa family la. Yaani kwamba lilikuwa tunaliombea lishakwisha. Kwa hiyo ina maana hapa kinachofuata ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na baraka ile pale tumeiona. Sisi tunashukuru katika familia kwamba tumeleta na sisi binti katika ukoo wao. Na wao pia wanashukuru katika familia yetu ya mastaa wengi kwamba nao pia wameleta mtoto kwetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, baraka nyingi kwake na tumefurahia. Na kwa kifupi mtoto kaja na baraka. Ndo mtoto pekee Afrika nzima. Yaani ndo mtoto pekee naweza kusema Afrika nzima. Yaani haijawahi kutokea kitu kama kile. Kwamba tafuta kwa mastaa wote Afrika waliobahatika kupata watoto. Kuanzia watu maarufu, watu mashuhuri, matajiri, sijui akina nani, sijui akina nani.
Unaowajua wewe Afrika nzima, usichukulie Tanzania tu, chukulia Afrika nzima. Mtoto amekuja duniani since day one mpaka anatoka hospitali. Umeona ujaji wake? Umemwona star wa kesho kutwa nuru yake imeanza kuanzia sasa hivi.
Sema ana hela kuliko wewe
Yaani mtoto kazaliwa tu ana hela kuliko mimi, kuliko 90%. Mtoto kuzaliwa tu ana hela kuliko hata mjomba wake.
au ana hela kuliko Konde Boy?
Yaani naweza kusema pia ana hela kuliko Konde Boy, ndio.
Kwamba mtoto
Ana hela ndio kuliko mtoto wa mdogo wangu Zuchu alozana Diamond.
wa nani? Ana nini?
Ana hela ndio kuliko Konde. Unataka kunigombanisha kwenye hilo? Sasa unasemaje? Zile hela kila siku unasikia tu bwana leo milioni 500 mara si, na bado watu hiyo ni ulowaona wewe ni wabongo bongo.
Unamuonea Konde.
Simuonei mimi Konde familia yangu. Mimi Konde familia yangu.
Kweli mtoto wa Zuchu akumzidi?
Mimi Konde familia yangu. Tunapokuja katika swala hili.
Na hapo unasema ukweli.
Sababu tumeona kama vile tu hali ile tu ana siku ya ngapi leo tangia azaliwe.
Hata siku 5 hana yule.
Bado kuna 40 inakuja. Yaani kwamba usijisahau zile zawadi za kuja duniani na kutoka kwake hospitali kufika nyumbani. Yaani kufika nyumbani kwao, kutoka tu hospitali. Yaani kaja duniani, kaja na mzigo. Si umenielewa? Kamaliza maputo yote. Hadi kwenye birthday watu wametafuta maputo, hakuna, yote hapo kwake mjomba wangu mimi. Yaani kamaliza maputo yote. Si umenielewa? Haya maboksi boksi ya zawadi sumanini mamidoli kaimaliza yeye yote. Yaani hapa kule kwao pia pakuweka sidhani kama yapo.
Ila Niva unaona inaweza ikawa kweli eti
Yaani hapo bado 40. He, yaani mtoto wa Zuchu na Diamond ameua hadi shughuli ya Katoro. Yaani hakuna, yaani hapa kuna mtu anazungumzia mambo ya Katoro, shughuli iliyotokea Katoro. Yaani ile ndo jamani bado kuna 40. Si umenielewa? Yaani bado hajatolewa 40 hapo. Sasa jifikirie ile tu ndo ametoka hospitali kaenda nyumbani kwao. Magari mangapi?
kibunda alichokikusanya
Achana kibunda tu kwanza, plus matrafiki barabarani.
paka msafara.
Si umenielewa?
Mtoto anabeba kwenye Rolls Royce.
Iko hivi, hakuna star yoyote Afrika hii ambaye mke wake amejifungua alafu akayafanya yale ambayo aliyofanya mtoto wa legend mamangu mwenyewe Bi Khadija Kopa, ambaye mjukuu wake ndo vile. Kwa bibi star, mama star.
Mtoto star
Sasa nafikia matangazo atakuwaje? Yaani ile siku mtoto amuona hivi kwa mara ya kwanza pap, hizo kampuni vipi? Yaani wewe usichukulie kwamba eti kusema eti pale tu na milioni sio ngapi ndo ametoka tu hospitali kwenda nyumbani.
katoka hospitali
Kwenda nyumbani na mzigo.
bado 40.
Bado 40. Bado hizo endorsement zitazokuja za matangazo, sijui Pampers, yani tegemeeni Pampers, sijui kuna vitu vitu gani, sijui kuna, yani mtamnunua ule mtoto mpaka mseme basi. Mtamnunua mpaka mseme basi.
Ila
Kwenye nepi si itoke hata, yani hata itoke juisi ya watoto yule utamkuta. Yani atavunja rekodi. Kwanza ataenda kuvunja rekodi hadi ya dada yake.
inawezekana akapata matangazo kuliko wasanii.
Yani yule sasa pale alipo tayari star, yani haeleweki sasa ni mwigizaji, mwimbaji, ni nani? Yani kwanza haeleweki. Yani hatujui atakuja kuwa nani baadaye, lakini tayari star. Na ile akaunti yake ikisema sasa hivi tu bwana, akaunti ya mtoto ya mjomba wangu mimi mtoto wa Zuchu na Diamond, akaunti yake ya Instagram ni hii. Bro.
Na bado hajatambulisha akaunti yake.
Bro, ile akaunti utakuja kuzidi sisi wote. Kuna watu wanazaliwa bwana. Kuna watu wanazaliwa, sisi tunakuja kuja tu. So watoto tunawaleta waleta tu, lakini kuna watoto wanazaliwa bwana. Kiukweli kabisa, kwa mara ya kwanza Diamond salute.
Okay.
Yeah, yani kwa mara ya kwanza salute. Kwa kuhusu sote, kwa sababu kale ni kajomba kangu au kwa sababu Zuchu my family au kwa sababu hapana, yani kwa mara ya kwanza kawaonesha mastar Afrika kwamba kama kweli umeoa na una mtoto basi tuonyeshe, fanya hivi.
Sawa, kuna tuonyeshe, fanya hivi
Hakuna cha Katoro, hakuna cha shughuli ya Katoro ilotamba, hakuna su cha nani, hakuna su cha nani. Yani sasa hivi watu tunasubiri tu ile 40 yake ile ikishesha ile 40 yake afu ipostiwe account yake, haiki hata kama mguu tu, hapo hapo matangazo yataanza.
kamkono.
Hata akeka kidole hapo hapo matangazo yataanza. Kidole cha mtoto wa Diamond kimewekwa kwenye billboard. Tupo hapa. Unawajua wale. Ile kamati kuu.
Sawa bwana.
Ile ni kamati kuu ya fitna East Africa and Africa and America ile pale. We.
Hatari.
Ile balaa.
Mimi nimestuka. Wewe paka makanisa ni wote wanazungumzia ile shughuli ya mtoto. Makanisa ya wachungaji wakubwa huko Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, sio wapi, wanazungumzia ile shughuli ya mtoto kutoka tu hospitali kwenda kwao.
Bana.
Hey.
Sawa. Sasa Niva, kuna watu wanasema kwamba Zuchu kaharibiwa maisha na Diamond Platnumz, sio maisha ya kuishi, maisha ya kimuziki.
Na Amna, watu wasitafute sababu ya kuongea maisha ya kimuziki kivipi? Kwani Mondi na Zuchu wanaandikiana nyimbo?
Sasa si tayari hapo anampoteza tena kwenye kipindi kirefu, yani kwa sababu inasemekana wanawake wengi ambao wamepata watoto ni ngumu sana kurudi kwenye game kwa speed ile ambayo walikuwa nayo.
Yaani hao wanawake waliopata watoto ngumu kurudi katika game kwa spidi ile kuwa nao ni wao. Sio pale kamati kuu ya fitna. Si umeelewa? Wana radio yao, wana TV yao. Wana studio yao, wana maproducer wao. Sasa atafeli wapi? Yaani wafeli wapi? Hao wengine ambao hawana studio, hawana TV, hao ni wao, siwezi kuwazungumzia. Lakini kwa Zuchu kusema eti amezaa na asiendelee na muziki, hiyo swala usilitegemee kiukweli. Hawezi kusema eti kwamba eti Zuchu kaharibiwa muziki na Diamond kwa sababu ya ulezi. Ah, sio kweli, sio kweli. Yeye mwenyewe tu Zuchu amue kwamba sitaki kufanya music sasa hivi nalea, it's okay, hiyo ni yeye, maamuzi yake yeye na mwenza wake walioana naye. Lakini akisema sasa hivi mimi hata akisema kesho anaingia studio, nguvu hizo anazo, uwezo wa kutunga anao, na ndio anaweza akatoa nyimbo nzuri kwa ajili ya kulea watoto. Hatuna kanyimbo hapa kusema cha kumbembeleza bembeleza mtoto. Vimetoka toka vingi vinyimbo nyimbo, lakini kuna kile cha vya kumlea mtoto, yani kuna vile vinyimbo vya oh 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 vitu. Unaweza ukashangaa akaitoa hapa. Na unaweza kushangaa kupitia hii interview akachukua idea hapa hapa, na wajua wale ni wezi wezi kidogo wa idea, na wajua ni wezi wezi kidogo wa idea. Unaweza kushangaa hapa hapa kikapatikana kaka nyimbo ambayo watoto watakuja kubembelezea watoto wetu nyumbani. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, wapongeze sometimes. Mbona mimi hapa ni timu ya Harmonize. Kila mtu anajua Niva yeye chama lake ni Konde Gang.
Na umemuoa hapa.
Lakini yeah, nimemuua ndio kwenye swala zima la msingi, mtoto ana mzigo.
Kuliko
Kuliko sisi wote. Sio kuliko sisi wote. Mtoto ana mzigo jamani. Wewe uliona wapi mtoto? Wewe kila siku unaenda kutunza, baada ya kutunza hela unaenda kumpiga mtoto mabusu. Lakini yule mtoto kila anaenda pale. Na kuna wengine wametoa hela hawataki kufanyaje?
kuonekana.
Kuonekana wala kutangazwa. Achana na wale kwenda sasa kama fashion. Umenielewa? Lakini kuna wengine wametoa hela, natumai kuanzia ongera hizo za hela nje ya nchi, Amerika huko wapi, wana marafiki kila area. Natumai kuna watu wametoa hela wengine hata kusema ile watangazike hawataki. Umeona kuna matajiri wenzake wangapi Diamond anajuana nao, kuna mastaa wenzake wangapi Diamond anajuana nao. Sio, umenielewa? Na katu wengine bana, mimi nakupa lakini sitaki unitangaze. Umenielewa? Au chukulia kwamba angesema namba hii hapa ya simu, wengine ambao mko mbali mnataka mchangie, tumeni humo, nafikiri line singe block. Yaani line ingestaki kwa ile mizigo na vile namba ni ti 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 ti, yani ingestaki mwenye buku 200, 500, 300, wafikiri ingekuwaje?
Huyo ni
Singekuwa ni balaa. Kwa sometimes watu watoe pongezi. Mimi nampongeza Diamond, idea yake ni nzuri, ni mpya, ame-inspire wazazi wengi, ame-inspire watu wengi. Hata watu, kuna wasanii wengine pia wasione wakiiga kama alivyofanya Diamond, wasisite kwamba akipata watoto wasisite na wao kufanya wasisite kwa sababu hujanielewa, kuna ile kusubutu.
wasisite kuweka kiingilio. Sasa watapata watu.
Yes ndo ile si ndo Simba bwana, watu wanamfuatisha kwani kuna ubaya ukiiga? Si umenielewa? Sasa kuna ile kujistukia. Msisite na nyinyi mkipatika, kama kweli nguvu mnazo, mkibahatika sina maana kwamba hawana nguvu. Sina maana kwamba hawana nguvu, lakini kama kweli nguvu mnazo, mkiwapachika wake zenu mimba kwenye wakijifungua, na nyinyi fanyeni kama alivyofanya Nasibu. You never know.
Sasa msanii gani kaoa mkubwa?
Wengi wameoa, wengine wapo wengi.
Nani?
Usinigombanishe bwana. Usinigombanishe. Wapo walooa. Kwani hujui kuna wasanii wameoa?
Nani? Tunataja wale wakubwa.
Wale wakubwa waliooa wapo, wengine watakuja kuoa tu. Ndio, wengine hata kama wakija kuoa hawezi kupata watoto kwa sababu watu wao mayai washamaliza. Lakini wengine wanaweza wakapata.
Kwani ndugu yako wamerudiana au?
Nani?
Maana nisikia wameachana tena.
Nani?
Huyu uliyesema anazidiwa pesa na mtoto wa Zuchu.
Sijasema anazidiwa pesa mtoto wa Zuchu. Nimesema mtoto ana mzigo. Mtoto ana mzigo jamani.
Kwani kipande chake si tunacho jamani? Ngoja, mbona kama wewe unataka kujikataa?
Ndio kazidiwa pesa. Sasa nafikiri mimi naogopa. Mimi siogopi, kazidiwa pesa. Pesa nyingi zile baba.
Pesa nyingi, pesa nyingi sana, pesa nyingi sana. Kwa sababu yule hajawahi kusema mimi na kiasi hiki benki. Hajawahi kusema Konde, hajawahi kusema. Kwa huko mimi siwezi kumwingia, lakini mimi hapa kwa hizi ninazoziona, nilizozijua, ninazoona takwimu zake. Kweli kweli hela nyingi zile. Kwa hiyo sina wakati ndugu yangu kama anazo zile. Na huyo kashangaa hata mtoto mwenyewe akaja kumzidi pesa hadi babake au mama yake. Anaweza kaja, maana hakika sasa hivi bibi yake kashazidiwa pesa na mjukuu wake. Huyo mjukuu, huyo bibi yake yenyewe tu mzaa mama yake kamzidi pesa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni sawa, akaunti ile, akaunti ya mtoto ishanona, ndio maana sasa bado kuna 40. Sio, umenielewa? Kwenye 40 hapo naomba Mungu tu labda isitokee safari. Kama ikitokea safari sawa basi. Kila la heri kwao. Kama isipotokea safari nitavamia kama kawaida. Umeona bwana, taingia pale mjomba mtu pap pap. Na mimi hata kama ni KF10 changu, KF5 au kumwangalia tu kumbusu fresh, hilo asinitegemee sana kwenye hela. So yake box pale alafu mimi nipo pale wakanitegemea hilo bwana, kiukweli siku hiyo naomba kidogo nani Onesmo makini na mimi. Maana wasinitegemee sana, maana lolote linaweza likatokea, naweza nikajilipa kama mjomba. Akawi denda ukitoka akaita mwiteni mjomba wake, akaweka kipande cha nguo akanilisha, hawakawi kwa nitajilipa. Kwa hiyo wawe makini na mimi, just joke, lakini wasinitegemee sana. Kingine pongezi, narudia pale pale, pongezi kwa Diamond kuzaa na Zuchu, pongezi kwa mdogo wangu Zura kuzaa na Diamond. Pongezi kwao pia, walichokifanya ni kitu kizuri kipya, kimestua Afrika, kimestua dunia. Of course maputo yameisha, shughuli za watu nyingi maputo yalikuwa hayaonekani. Pia kingine kwamba tumuombee dua yule mtoto, of course akuwe salama kwenye malezi yaliokuwa bora. Najua pale kuna malezi bora of course. Malezi bora pale hapo, kwa sababu wenyewe pia wenyewe ni watu ambao wanaheshimu sana mipaka na aina ya kumlea mtoto na kuhakikisha mtoto anakuwa katika mazingira ambayo ya afya bora na yenye kuwa na utindio mzuri wa ubongo. Kwa kwenye hilo kumwombea dua tu mtoto, mambo usda usda, maneno maneno ya ajabu ajabu haya, Mungu amwepushe nayo. Hiyo ndio kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba walizingatie sana na tulizingatie wote kama familia. Kingine zaidi, mtoto ana luck kweli kweli, mtoto amezaliwa, mtoto ana luck.
Sasa Niva, nilifanya mazungumzo na Mzee Abduli ambaye kwa baada ya Mama Dangote kusema kwamba sio baba yake ni mlezi, sasa hivi tunamweka kama mlezi, na akawa amesema yeye hajaalikwa, hajaitwa na vitu kama hivyo. Kwanza wewe nataka uniambie swala la Mzee Abduli kukataliwa kwenye familia ya Mama Dangote, kwa upande wako wewe, kwa miaka yote hiyo, kwanza unalizungumziaje? Yani unaliona lilikuwa ni swala sahihi au ulitamani labda wangefanya maamuzi tofauti na hayo?
Mimi huko sipo. Huko mimi kiukweli sipo na sitaki kushiriki. Mimi nipo katika furaha ya anko wangu.
Ila yule ni babu.
Hujanielewa. Huko mimi sipo. Wapo wenyewe wahusika, Mama Dangote yupo, hilo swali nadhani la kwake, Esma yupo.
Maoni yako, lakini maoni yako ni yapi?
Ricardo yupo. Sina oni lolote. Mimi oni maoni yangu, mjukuu wangu kaja, nani eti mjukuu wangu tena mpaka unanichanganya sasa. Unanichanganya sasa. Yaani unaona nivuruga mimi akili zangu wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Wewe unaonaje lakini?
Mimi maoni yangu ni kwamba alichokifanya Diamond ni kikubwa mno na ni kizuri, kimetuheshimisha. Kimetuheshimisha na sisi pia upande wetu Bongo Movie natafuta nani anaweza kafanya hivi.
Nani?
Kwa pale Bongo Movie.
Mbona wengi wana